Unajua walisema ati 2023 ni mwaka wa kupanuliwa. Sasa niliogopa.
Wanaume wale tuko nao tauni ni wetu, lakini wale uko usako ni wa wenyewe.
Wagwan wagwan wadau, welcome to 2023 and welcome to another episode of Vibes Mtaani with me, Ian G. Maza nimekuwa nimetulia hivi nikaona statistics fulani imetolewa na Kenya National Bureau of Statistics according to the numbers per male and female huku Nairobi na kaunti fulani kadhaa. Murang'a inaongoza pale na 14.1, Nairobi iko na rating ya 9.2, lakini nataka kuingia pale mjini nijue kweli hizi numbers ni za ukweli ama wamechocha. 2023 nakupelekaje?
Inanipelekea tu mosmos.
Unajua nachoma kiasi hivi, lakini mashughuli pia tunapiga.
Iko sawa, si kama mwaka uliopita.
Kuna institution inaitwa Kenya National Bureau of Statistics. Unaijua?
Yeah, commonly known as KEBS.
KNBS. Sioni ya kuchukua statistics za country.
Wamekam na review wakasema wewe kama mwanaume na unaishi Nairobi uko na an average of 9 partners.
Hiyo inaweza kuwa ukweli.
Yenyewe ni ukweli, unaweza kuwa na mademu wengi.
Nakataa hiyo.
Hiyo ni uongo kabisa.
Information akwaga ni ya kutubamba. Si information, ni real information. Unaweza pata tuko kwa street tunafanya information na una get si ati ni information ile accurate.
Kwanza upata kama ni Marakwet lady. Na ikataa. Hao ni kali.
Hao ni wakali.
Wanakumaliza. Allah. Huwezi kubali ati ushike mwanaume wawili. Moja.
Wanaume wale tuko nao tauni ni wetu, lakini wale uko usako ni wa wenyewe.
Kama uko na mtu lazima mnaenda na looks zake. Kama mtu anakupendeza mnaenda tu, mko vizuri, mko salama. So mi sioni issue.
Nimekuwa pale CBD, nimeweza kupata opinions za wasee kuhusu the top trending topics of today's episode. Tupatane on the next episode.